Vipi, ni aje, ni aje? Karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa. I hope you utaenjoy yale mastori yote ambayo leo nimekuandalia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Lakini pia sana sana kwa Coca-Cola, si kama tiki wala si shikiki, nikiwa tu na kinywaji changu cha Coca-Cola. Ukiwa unakula lunch, ukiwa unakula dinner, hakikisha kwamba una Coca-Cola yako pembeni. E bwana, leo katika zile story ambazo niko nazo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, niko na mtu mzima Christian Bella, na leo anasema kwamba anaachana wasanii wa Bongo Flava waache kuimba nyimbo za kitoto kitoto. Kwa nini amesema hivyo?
Bado kuna utoto. Maana kuna nyimbo nyingine hit lakini kuna utoto yani.
Hiyo story pia niko nao leo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Lakini Snura bwana, Snura Majanga kama unavyojua yeye na majanga yake. Leo anaringia umbo lake, anasema babwe, embu mumuache.
Mimi nilivyo hapa katikati nimetumbukia ndani kabisa yani. Nimekatika kabisa, yani nimegawa, mgongo umegawika peke yake na chini kumegawika peke yake.
Tarehe 17 mwezi wa 5 tulipokea kifo au taarifa ya kifo cha msanii wa mchiriku nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Dogo Mfaume, ambapo alifia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Updates zote nitakupa ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV siku hii hapa ya leo. Lakini pia tukiendelea na stories zetu kwenye KKM kutoka katika mitandao. E bwana, bado Harmorapa anaendelea kutrend katika mitandao yetu ya kijamii. E bwana, ameenda kumjibu Afande Sele na kumwambia kwamba anachokifanya sasa hivi ataendelea kumfanya mziki mzuri mpaka siku the end of the day lazima Afande Sele atamjua kwamba Harmorapa ni nani. Lakini pia kuna kaka mmoja ambaye amejitokeza na anasema kwamba yeye ni kaka yake Harmorapa. Hey, ni kwamba kiki za Harmorapa zimekuwa nyingi mpaka watu washaanza kujitokeza na kujisema kwamba ni ndugu zake au kipindi chote hicho walikuwa wapi. Hiyo pia ni kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, especially on Instagram baby.
Naitwa Frenki Omar, nimetoka Iringa, niko hapa Dar es Salaam namtafuta ndugu yangu mwanamuziki Asman Omar kwa jina maarufu wanalomuita Harmorapa. Mimi ni ndugu yake, nimeweza kuambiwa na mama kuwa Harmorapa ni ndugu yangu, tumechangia baba. Namtafuta popote pale alipo, na kama ananisikia, namba zangu za simu ni 0653073900.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya ENEWZ Short Back, na leo tuko na King Kiba, Ali Kiba, Ali K for real. Na siku kama leo alikuwa anategemea kutoa ngoma yake ya Chekecha Cheketua, lakini akatoa maelezo na kusema kwamba kilichomfanya akwame kutoa ngoma hiyo ilikuwa ni zile vurugu ambazo zilitokea nchini South Africa. So leo tuko na Ali Kiba kwenye ENEWZ Short Back.
Hii ni ENEWZ Short Back. Mei 18 mwaka 2015, King Ali Kiba aliwatoa hofu mashabiki zake baada ya kuchelewa kutoka kwa video hit song yake Chekecha. Ali alisema vurugu zilizotokea Afrika ya Kusini zilizohusisha mauaji ya raia wa kigeni nchini humo ndizo zilizochelewesha video yake, kwani ilipangwa kufanyika Afrika ya Kusini. Mwezi Februari mwaka 2015 ndio wimbo wa Chekecha ulipoachiwa na ilipita miezi zaidi ya mitatu wimbo huo ukiwa hauna video. And finally, June 29 mwaka 2015, King Kiba alikata kiu za mashabiki wake kwa kuachia rasmi video wimbo huo. Masaa 24 tu tangu kuachiwa kwa video hiyo ilifikisha zaidi ya views 100,000 katika mtandao wa YouTube. Chekecha ilikuwa ni ngoma ya pili baada ya comeback ya King Kiba baada ya ukimya wake wa zaidi ya miaka mitatu katika muziki. Mwana ndio ngoma iliyomrudisha Ali katika kiti cha ufalme wake wa Bongo Flava. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal the Point 5.
Na story nyingine ambayo leo tuko nayo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV inamhusu Dogo Mfaume, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania ambaye alikuwa akiimba muziki wa mchiriku. Dogo Mfaume alifariki siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 katika hospitali ya Muhimbili, lakini tulienda kuzungumza na Pili Masane, mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Dogo Mfaume, lakini pia mwanamama huyu Pili alikuwa na sober house yake, ambapo katika hiyo sober house Dogo Mfaume ndio alipokuwa akitibiwa. Kama tulivyokuwa tunafahamu ni kwamba Dogo Mfaume alikuwa ni mmoja kati ya waathirika wa janga la madawa ya kulevya, lakini pia mwaka huu hapa alikuwa yuko vizuri tayari na alikuwa ameshaanza kufanya muziki wake kama ilivyokuwa zamani.
Nilimpokea Dogo Mfaume mwaka mmoja na mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo nimeishi naye kwa mwaka mmoja na mwezi mmoja mpaka mauti yanamfika. Nilimchukua Dogo Mfaume kama mtu ambaye nije nimsaidie kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, sababu alikuwa kama mnavyofahamu, alikuwa amedhoofika, hali yake haikuwa nzuri kwa kweli. Ikabidi nimchukue mtaani na kumleta ndani ya Sober House. Kwa hiyo tukaendelea naye hapo akipata usaidizi mpaka alipopona kabisa. Alikuwa amepona kabisa kuhusu swala la dawa za kulevya, alikuwa ameacha kabisa, alikuwa hatumii hata sigara.
Lakini bado alikuwa katika sober house.
Alikuwa kwenye sober house kwa sababu hakuwa anataka kuondoka. Yaani yeye alisema anataka kusaidia wenzie ambao wanaletwa pale. Kwa hiyo anasema mimi ngoja kwanza nitoe msaada huku ninafanya kazi zangu za mziki. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi zake za mziki pale ndani huku anasaidia wenzie ambao wanaletwa. Kwa hiyo ni kama shukrani yake, anasema ni kama shukrani kwa yeye kupona. Tulifanikiwa kumpeleka studio akarekodi nyimbo mbili, ambayo moja alishirikiana na vijana wenzie wa soba pale, ni ya dawa za kulevya, ni ya kuwahamasisha jamii kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, na nyingine ni ya kwake mwenyewe ambayo alikuwa ameiimba iko pale ndani. Kwa hiyo lakini bahati mbaya ndo kama hivyo, akaanza kuumwa tu taratibu, sauti ikawa inakata, sisi tukaona kwamba labda ni tatizo tu labda la kifua au nini. Akapelekwa kwenda kufanya vipimo mbalimbali vya kifua, lakini akakuta hana kifua chochote wala hana tatizo la kifua. Kwa hiyo sauti ikaendelea kuondoka kuondoka, baadaye akawa anaongea kama mtoto anayejifunza kuongea, lakini pia akaanza sasa kupata kama mtu mwenye kifafa na kichwa kikawa kinamuuma, kwa hiyo akawa kama mtu mwenye kifafa vile anavyokuwa anatetemeka alafu anatulia. Kwa hiyo ikabidi tumchukue sasa ile hospitali ambayo alikuwa anatibiwa mwanzo, akasema bwana, hapana, mpelekeni Muhimbili. Kwa hiyo ikabidi tumlete Muhimbili hapa. Baada ya kufika, tukaonana na madaktari wanaohusika na mambo ya mishipa ya fahamu, mfumo mzima wa fahamu, ni madaktari wanasema wa neurology. Baada ya kuwaona wale kweli, wakatuandikia vipimo, na baada ya kupimwa Dogo Mfaume akajulikana ana uvimbe kwenye ndani ya kichwa karibu na ubongo.
Utaratibu wa mazishi kwa upande wa familia, mimi nikiwa kama ndo mwakilishi wao, mazishi yatafanyika siku ya kesho Ijumaa, saa 7 mchana. Mahali au maeneo yatakuwa ni Kwambiki pale Chanika, anaweza kupanda gari ya Chanika maeneo ya Kwambiki. Akishashuka pale Kwambiki, anavuka barabara tu upande wa pili, akimuuliza dereva wa pikipiki yoyote pale anataka kwenda kwenye msiba wa Dogo Mfaume, ni kwa nauli ya pikipiki ni 1000, lakini hata kwa mguu sio mbali, anaweza akaelekezwa tu, kuna ni barabara moja ya kunyoosha tu, ananyoosha na hiyo anakwenda hapo mbele, anakimuuliza tena mtu yoyote anataka kwenda kwenye msiba wa Dogo Mfaume, anaambiwa tu hapo juu, sio mbali kwa kupotea, hapo ni barabara ya moja kwa moja.
Tunatoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kupatwa na msiba huu hapa, kwa sababu umekuwa ni msiba mkubwa na umeweza kumgusa kila mmoja wetu. Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENEWZ. Eh bwana, mimi naitwa Suzy aka Sorry Baby, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Leo tunaanza na Christian Bella King Christian Bella. Yes, na leo amezungumza kwenye ENEWZ na kuachana wasanii mbalimbali wa Bongo Flava pamoja na band na kusema kwamba waache kuimba nyimbo za kitoto kitoto, waache kuimba nyimbo za kuungaunga, yani waimbe kitu ambacho kinaeleweka na kinaigusa jamii ili tu waweze kupata show ambazo zinaeleweka, yani sio zile show za kuungaunga, mara mtu analipwa shilingi ngapi, mara mtu anafanya show hamna watu.
Unajua tunatoa nyimbo kwa ajili ya show, eh? Kwa sababu tunatoa nyimbo kwenda kurekodi, tunateseka, unapoteza time, pesa, unaenda tena unainvest kwenye video. Unaweza katoa hit lakini upati show, yani una show zile, unajua kuna show na show, sio show ile unganisha njoo tufanye, yani no, namaanisha show kwamba ya mshiko yani. Kwa hiyo sometimes tunakosaka hizo show kutokana labda unaweza kuwa na hit lakini maadili inazingua, unaweza kaitwa Mbele za watu wenye heshima ambao kuna makampuni, kuna watu wazima ambao waendagi klabu wanataka burudani. Sasa hawezi kuita kama ngoma ziko mieusho, labda maandishi, maadili hayaruhusu, labda kuna flows, kuna labda umepita vizuri ngoma imehit, lakini bado kuna utoto. Unajua nyimbo nyingine hit lakini kuna utoto yani. Mtu mzima hawezi kuenjoy yani ulivyopita. Yeah, lakini tunafanya kazi ili tupate show.
Matusi mengi.
No, mimi sijazungumzia. Kuna ngoma za matusi ya? Sidhani kama kuna mtu ana ya nadhani umenielewa namaanisha nini. Yaani kuna tunakosa, kuna option mbili, kuna option za labda yani labda maandishi, kuna njia zingine yani hairuhusu, yani labda yani kama hivyo umesema labda matusi sio sana kivile, lakini pia kuna utoto ambao zinasababisha pia huwezi kupata zile show za ukubwa hata kama ni hit, lakini bado mtu mzima ana kabisa hii nyimbo za watoto. Unajua kuna watu wazima, unajua hii nyimbo za watoto, na watu wazima ndio kuna shughuli kubwa, watu wazima ndio wanaamua, watu wazima ndio wanaamua ambao waendage club, hawaendi mastare.
Ndio analipa vizuri.
Wale wako different sana yani. Wale ni watu wenye heshima zao, haendi club, haendi bar, haendi wapi. Kuna ma events kama za watu wazima wanataka mziki yenye iwe na heshima ili upate show zile za heshima zinakuwa pia zinaangalia nini, zinaangalia list ngoma zako, umeona? Zinaangalia ngoma zako zina uzito gani, zinaweza kapigwa mbele za kina baba, kina mama wamekaa na watoto nini, labda familia wamekaa wakaenjoy. Inategemea sasa, inakuwa kila hizo zinakuwa watu wanapiga kura, tunataka msanifu, basi unaweka huyu huyu wapige kura, nani aende kwenye hizo show. Unakuta watu kwenye kampuni, watu wengine hawajazoea vitu, style za nyimbo fulani hivi, style za nyimbo fulani hivi. Mimi nafikiri kwamba design za nyimbo zetu ndio zinatupa sisi show. Ukubwa wa nyimbo ambayo utaitengeneza, ukubwa wa nyimbo yako ndio itafanya wewe upate show za aina mbalimbali, upate show kwenye sehemu za heshima, upate show. Pia kama unataka pia nyimbo, yani kwa fupi ni hivi yani.
Wasanii wa Tanzania hawana tungo zinazosababisha kupata show za heshima.
No, hakuna. Sijasema hivi. Sijasema hivi, nimesema hivi. Msanii tunatengeneza kazi ili tupate show. Ngoma lazima zipate show. Sasa inakuja vibaya kwamba labda unaachia nyimbo lakini show upati. Hiyo ndio inakuwa tatizo. Ndio maana nimekuambia kwamba show nyingi za heshima ambazo zinalipwa pia zinakuwa zinategemea nyimbo zako zimekaa vipi pia. Unaweza kushangaa mwaka mzima umetoa nyimbo 8 lakini umefanya show 2. Sio pia show zini zina heshima. Labda show za juu juu ile kwamba muunganishe, yani muunganishe, yani ni kama hivyo yani. Kwa hiyo tunataka tufanye nyimbo ambazo ziwe zina, unajua heshima si maana kwamba labda maandishi iwe kina heshima, ukubwa, nyimbo lazima ziwe na ukubwa. Na maanisha ukubwa. Nyimbo ikiwa na ukubwa utafanya show sehemu yoyote. Nazungumzia ndani kwanza. Mimi nazungumzia ndani ndani ndani. Kwa hiyo nyimbo ikiwa na ukubwa fulani hivi itapata nafasi pia kufanya show nyingi pia zenye heshima. Lakini nyimbo nyingine kama haina ukubwa, kama ina utoto, inaishia pia utoto utoto yani.
Aha, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na story nyingine ambayo tuko nao leo ndani ya ENEWZ inamhusu mwanadada Snura Majanga. Snura bwana sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nionee Wivu, ambapo humu ndani amewashirikisha Yamoto Band. Lakini bwana Snura leo kwenye ENEWZ amekuja na jingine jipya kabisa, anasema kwamba watu waache kumuonea wivu na umbo lake alilopewa na Mungu. Anasema kwamba umbo lake sio fake wala hajawahi kutumia mchina, bali ni umbo lake la kuzaliwa nalo, na ndio maana unamuona kwamba kiuno chake kimekatika fulani hivi, yani kimekatika kiuno alafu msambo ndio umekuja pembeni. Kwa hiyo anasema watu mwache kuchonga chonga, mwache maneno maneno ya kumuonea hivyo na vitu kama hivyo hapo. Na amefunguka kwa kusema kwamba sasa hivi anategemea kufanya mazoezi ili aendelee kupendeza zaidi, na hiyo imetokana tu na baadhi ya picha zake ambazo amekuwa akiweka katika mtandao wake wa Instagram. Sometimes alikuwa amevaa kanga, watu wakawa wanaongea, akiwa amevaa dress watu wanaongea. Ndio maana akawa na isiwe tabu, ngoja tu mimi niwaamkie na niwaambie kwamba jamani, hili ni umbo langu na sio mchina. So check na Snura kwenye ENEWZ EastAfricaTV.
Na utofauti kidogo wa jinsi nilivyoumbwa mimi kiukweli, ukiacha hiyo shape ambayo watu wanaiongelea, hata watu vile wanavyozungumzaga kwamba sijui labda mtu anatengeneza sijui anafanyaje, yani mimi ukiniangalia tu unagundua kwamba ni original, kwa sababu kwanza naweza nikatengeneza Kalio kuliongeza, je, na nilivyokatika nimechukua kisu nikajichimba. Sababu mimi nilivyo hapa katikati nimetumbukia ndani kabisa yani. Nimekatika kabisa, yani nimegawa, mgongo umegawika peke yake na chini kumegawika peke yake. Ni kitu ambacho huwezi kutumia dawa eti ukajikata hapa katikati. Kitu ambacho hakipo. Yaani kutaka kujua kwamba mimi shape yangu ni original, kitu hicho ndo kinaweza kikakujulisha kwamba mimi ni original. Yaani katikati nimetumbukia ndani kabisa, nimekatika. Kwanza hata sinaga tattoo ya kiunoni. Yaani ni yule mtu ambaye nilivyotengenezwa siwezi kuchora tattoo kiunoni. Nikichora aidha itaitwa iko mgongoni au itaitwa iko kwenye kalio, kwa sababu kiuno changu kimekata kabisa, kimeingia hivi ndani. Jamani, yani tunajikuta tunaongelea. Tunaongelea ni tumezama, Mungu wangu. Haya sasa tutafanyaje?
Mashabiki wanahisi kwamba ni moja kati ya watu ambao walitengeneza shape. Leo wafahamu kabisa kwamba Snura ni original tangu amezaliwa yuko hivyo, lakini pia anajitahidi sana kujistiri ili kuficha mambo mengine, japo bado umbo lake linamfanya aonekane kama anajiachia sana.
Yeah.
Snura, ni nguo gani ambayo wewe ukivaa wewe mwenyewe unajihisi kabisa nina amani, hata nikitembea barabarani sasa sishtui watu?
Labda nivae baibui. Nikivaa baibui, lakini pia hilo hilo baibui muda mwingine watu bado utasikia ile ye, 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 zipo. Umenielewa eh? Lakini kidogo inakuwa na uafadhali. Dera, Dera lenyewe naona kama ndo linazidisha. Si unajua tena na madera yetu haya ukivaa. Yaani mi naona sijui labda nikivaa jinzi, lakini nikivaa jinzi shape inaonekana pia. Yaani kuna nguo ambazo zinafanya labda ukakaza kidogo sijui. Lakini mi hata sielewi ni nguo gani. Labda niseme tu nibaki hapo hapo kwenye baibui ndo kidogo nina afadhali. Lakini haimaanishi kwamba nikivaa baibui eti shape haionekani, bado inaonekana. Kuna ambacho nitakivaa kitakuwa wao watasema hapo sasa sawa sawa. Hakuna, kila nitakachovaa itakuwa ni hivyo hivyo, hakuna jinsi.
Shape yako una mpango labda wa kufanya mazoezi upungue kidogo?
Ya, saizi nataka nipungue kidogo kiukweli, maana naona watu wanaongea sana. Inabidi nipungue kidogo kwa sababu uzuri mimi ni mtu ambaye sijawahi kufanya kitu chochote cha utofauti. Mwili wangu ndo huu huu ambao Mwenyezi Mungu amenipa. Ninapopungua basi kila kitu huwa kinapungua pia. Kwa hiyo labda nipungue kidogo, niwe mwembamba kidogo, labda pengine nikivaa kitu watu hawatoingia. Lakini hata nikipungua mimi naonaga bado sidhani kama shape yangu inaondokaga, inakuwa ipo, labda inapungua tu kidogo. Lakini sio kusema ndio inapotea kabisa. Na mimi siwezi kusema nitajipunguza eti niitwe mwembamba. Nitachekesha kiukweli. Kwa jinsi nilivyo mimi nitakuwa tu napungua ile kidogo na nenepa kidogo, na ndio niko hivyo, napungua kidogo na nenepa kidogo. Kwa hiyo bado tu nitakuwa niko vile vile, hamna ambacho kinasaidia. Cha msingi tu ndio hivyo, binadamu kuongea ni kawaida, siwezi kumzuia mtu kuongea.
Oh yes, sasa hivi bwana ni time ya nini? Ni time ya Cheche kwenye TV yako, na leo tuko na producer maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Sheddy Clever. Leo tumeenda mtaani kwake, tumezungumza na majirani zake ambao wanaishi karibu naye. Tumempukuchua leo, tumempuku puku puku pukuchua kwenye nini? Kwenye Cheche. Check na Cheche hiyo hapo.
Sheddy Clever ni mtu maarufu sana na tunamwelewa vizuri, ni mtu ambaye yuko fresh sana, yuko simple sana na watu, sio mtu wa kujisikia sana.
Ni mtu ambaye tunajivunia kwa sababu anafanya mziki mzuri na watu wote tunafuatilia mziki tunajivunia.
Tatizo lake huyu jamaa bwana anachelewa sana kuamka. Yaani kwa mfano, kwa sababu sisi kwa mfano sisi wasanii sasa sijajua anachelewa kulala, sijui yani anaweza kaja hapa hadi saa 5 mchizi bado hajaamka.
Awe makini sana katika biashara zake kutokana na jina lake ni kubwa na watu wengi ambayo wanapo wanampenda na wapo wengine wasiomkubali.
Of course Sheddy Clever ni maarufu sana, so famous, so anaweza kutumia umaarufu wake kuweza kutoa hamasa kwa vijana.
Aendelee kuwepo karibu na jamii kwa sababu jamii yeye inamtazama kama star wao wa mtaa. Kwa hiyo ajaribu kuwa nao karibu zaidi na kuwashauri vitu kadha wa kadha, unajua.
Oh yes, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. I hope utakuwa umeenjoy mastori yote ambayo nimekupatia siku hii hapa leo. Pia asante sana kwa Coca-Cola. Sikamatiki wala sishikiki babu, nikiwa tu na kinywaji changu cha Coca-Cola. Hakikisha unachukua Coca-Cola yako popote ulipo, ukiwa unakula, ukiwa umemaliza mazoezi, kufanya mazoezi na nini, ukimaliza tu unakunywa Coca-Cola yako ya baridi, alafu siku yako inamalizikia kuwa fresh. Pia picha zako na za Hello 5 pamoja na video, hakikisha unaweka mkono wako hivi, yani mkono wako unakuwa unakaa hivi na sio hivi, sawa?
Mimi naitwa Suzy aka Sorry Baby, design kama nimemaliza. Thanks so much for your time. Until tomorrow baby, bye. Take care. Hello ladies and gentlemen, it's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. E bwana, huyu hapa anaitwa Grace Peter, yuko na dogo lake Tobias Peter, wanaangalia ENEWZ EastAfricaTV. Anamalizia kwa kusema tunawapenda wote Hello 5. Mwingine anaitwa Lale Miyuki wa Kimaro, Dar es Salaam, anasema salamu ziende kwa kaka yake Wills Rama Miyuki Zoo baby, Mama Lale, wote wakiwa Dar es Salaam. Huyu mwingine ameweza kwa kusema hello E-News, naitwa Imrani Kes kutoka Pugu, napenda kutuma salamu kwa baba na mama yangu wote bila kumsahau bibi, na waambia kuwa ukiwa una hela popote Ulaya baba. Haya bwana, Auntie Suzy msalimia Uncle Sam, mwambie na wapenda wote, tunakupenda pia. E bwana, idizeni kama mimi nimemaliza hivi, ila hakikisha unatuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kileo chako. My name is Suzy aka Sorry, bye bye.
E-News.